Mangapi hauyafanyi? Ndilo kusudi langu katika jioni ya leo, likupe wewe kutafakari. Na hii sio habari ya mhubiri, wala sio habari ya mkurugenzi, wala sio habari ya kasisi, wala sio habari ya uliyekaa naye. Ni wewe mwenyewe na Mungu wako. Jichunguze na ujitazame, kwa kiasi gani katika yale Mungu anasema nisifanye, sifanyi. Kwa kiasi gani katika yale Mungu anasema nifanye, nafanya. Sio habari ya jirani, ni habari ya wewe na Mungu aliyekuumba kwa sura na mfano wake. Sio habari ya mwingine. Unajua changamoto ya Ukristo wa leo ni Ukristo ambao watu wanajilinganisha na watu. Yaani mimi nikitaka kupima Ukristo wangu natakiwa nijilinganishe na Vicar General, ili nikimwona Vicar General namna alivyo, basi nikihisi pengine yeye akiomba alii, kwa kuwa mimi nalia najihisi kama niko bora sana. Lakini nataka nikwambie, Ukristo wako unapaswa kutwaa sura na mfano wake Mungu, unapaswa kutwaa kielelezo chake Kristo. Maana sisi tulio wa Kristo tunapaswa kuishi kama Kristo alivyoishi, alivyotenda mbele za Mungu, alivyotembea mbele za Mungu, ndivyo na sisi tunapaswa kuishi. Kwa nataka nikwambie, tafakari hii sio ya jirani yako, ni ya wewe na Mungu wako. Nakusihi sana sana, iwe ni wewe na Mungu, kwamba Mungu, katika amri zako ulioniambia niyafanye, mangapi nayafanya? Katika ulioniambia nisiyafanye, mangapi siyafanyi? Sio habari ya jirani, sio habari ya rafiki, sio habari ya padre mwenzangu, ni mimi na Mungu. Maana katika wito hata sisi tulio mapadre, kila mmoja ameitwa kwa jinsi yake, kila mmoja ameitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo hata kama wote tunavaa kola, lakini tuna tofauti. Kwa hiyo ninachotaka kusema, iwe ni changamoto kwetu wote. Hata mimi naitwa